Sasa hivi tayari kashaingia kwenye wale watano bora wale. Yes, nafasi ya sita. Sasa hivi anakamata wale watano, anatoa mmoja mmoja. Tushatoa Raja Casablanca katupwa huko, haeleweki. Tushatoa Wydad naye nje. Katika wale wanne wamebaki wangapi? Kabakia National, kabakia Mamelodi, kabakia nani na Experience ni Tunis. Hawa ndio waliobaki hao. Huyu National nao ufalme wake unaishia kwenye mikono yetu, tunatoa wanabakia wawili. Wewe mwaka huu kwa nini nisende finali?
Finali ya Champions League Afrika.
Hey. Umeelewa? Hiyo ndo Simba. Kauli ya Mo inatembea na inakula, yani ile inaenda. Tunaenda na kauli ya Mo na kauli ya Rais marehemu Magufuli, mzee wa mwenda zake. Alishazungumza, Simba you must be a first team. Sawa, to bring CAF Champion Cup here in Tanzania. Aliongea hivyo. Simba ndio timu ya kwanza mtakao kuja kulileta kombe la Afrika. Kauli ya marehemu Shehe huwa haipotei mpaka itekelezwe. Tunalipeleka kombe Chato.
Chato.
Hey, kuna mmoja sasa kuiga mwaka jana hapa, limemtokea puani. Benchika mchezo kaja hapa hapa 2-1. Wameenda kule kigoli kimoja cha penalti watu kimya goma. Oh, kombe hili mbona tumeshinda sisi? Umeshinda wewe, kanuni umezisahau, unajisahaulisha. Una kanuni wewe, umeruhusu nyingi kwako. Umeelewa? Kombe anachukua Usma. Huwezi ukakuleta kombe la kwanza. Wewe rais kakuagiza mpaka uagizwe. Wewe umeagizwa na nani mpaka ulete kombe? Aliagizwa mwenyewe bado. Wewe tulia. Rais mwenyewe ameshaagiza hapo, ameshakufa. Sio kama utampata bwana tutaje na sisi. Ah, kashakufa. Kwa ile kauli ile mpaka sisi tuanze. Wenyewe tulioambiwa ndo tulilete ile kombe. Kwa sababu hii miaka 10, hii miaka 10 si ya mzee. Umeelewa?
Haijaisha, mnamalizia nyinyi.
Ndo anamalizia mama, mama atakuja tena miaka 5. Labda asubirie mitano hii miwili iliyobaki, sisi ndo tunaleta ile kombe hapa. Kabla Mama Samia hajatoka lazima tumkabidhi zawadi, kabla Mama Samia hajatoka lazima tulipe kisasi. Kila rais si lazima tumpe miguu mitano. Yaani lazima. Marais wote sisi tushawapa miguu mitano. Mama Samia atapewa, tukapewa mbili zile, yeye kaja akajifaka tutangulia 5-1. Atapewa sita Mama Samia. Mimi nakwambia, na Wapemba washachukua timu yao. Mbaya zaidi. Hawajawahi kuniangusha watu wa Zanzibar. Kikwambia bwana tupeni timu yetu mechi hii. Timu iko Zanzibar saizi watoto wanapigwa na marashi saizi maudiudi, wanafanya mazoezi madua dua na nini. Dua muhimu shekhe. Sasa wewe Wapemba wanakosea.
Kosea.
Kule watu hawafanyi dhinaa kule. Kule kama Ramadhani watu wanafunga kweli.
Maduka yanafungwa.
Yaani bwana hatari.
Shule zinafungwa. Ligi zinasimamishwa, ligi kuu inasimamishwa kwa kipindi kama hichi.
Hatari. Inasimamishwa kule, visomo vinaendelea saizi.
Udi tu.
Timu wanafanya mazoezi udi nyingi, hakuna pombe pombe.
Ubani tu.
Dar es Salaam hapa hali ya hewa imechafuka. Kwa hiyo watoto wameenda kwenye visiwa vya Zanzibar. Wameenda kutulia, wanaenda kufanya mambo yao. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na Simba yetu. Msimu huu lazima twende nusu finali. Simba haina wasiwasi.
Bwana, hapa kuna maukoto hapa.
Haya makoto haya mandazi haya.
Bwana, wachezaji wangapi wanaingia kwenye kikosi cha kwanza cha National Al kutoka Simba?
Kutoka Simba kikosi cha National. Kwanza Chama anaingia bila wasiwasi. Umeelewa by number. Kwa sababu ukiwachukua wachezaji wafungaji wa muda wote wa CAF wa magoli mengi, ukichukua wachezaji watano Chama yumo.
Goli 21 sana Mbwana Samatta.
Goli 21 Sawa sawa na Mbwana Samatta. Kwa hiyo Chama yumo, Chama anaingia bila wasiwasi. Shemalo Shondo Inonga wote wanaingia. Umeelewa? Chabalala na yule Alimalu, Chabalala damu changa anaingia bila wasiwasi. Ayubu la Grade huwezi kufananisha na makipa wote wale wa National. Umeelewa? Kanuti, Fabrice Ngoma wanaingia bila shaka. Mechi mbili na National. Hakuna hata mechi. Yaani hakuna hata mechi moja ambayo Fabrice Ngoma hajawa man of the match. Mechi hapa man of the match ni viungo wa Simba, mechi ya kule man of the match ni viungo wa Simba. Aludieng mwenyewe kachemka kwa yule mwamba. Umeelewa? Yaani wachezaji kama sita hivi Simba wanaingia bila wasiwasi.
Kikosi cha kwanza cha National Al.
Yaani wanaingia kwenye kikosi cha National Al vizuri tu. Umeelewa? Labda kutokana na ubaguzi wao, lakini uhalisia by numbering wanaingia vizuri. Sasa kama Kanuti kakutana na National kawatia goli mbili, Kanuti anaachaje kucheza kwenye kikosi cha National? Na National ujinga wao, ukishawafunga tu. Luis Miquissone kawafunga goli moja tu amemchukua. Umeelewa? Huyo Chama kawagaragaza National, yani anawapiga chenga wanaanguka wana hivi nayo kuna mtu asompenda Chama. Wewe Chama leo eti Chama watu wanakuja wanamfananisha Chama eti na mchezaji fulani hivi eti anafananishwa na Chama.
Pacome Zouzoua, Zidane wa Abidjan. Zidane wa Abidjan anaitwa.
Wewe yule mfananisha na Chama, Chama ana goli 21. Yaani klabu bingwa Chama ana goli 21.
Sasa hiyo si historia.
Katengeneza ndani ya misimu minne.
Hiyo historia current watu wanamjadili saa hizi.
Kwani ngoja nikwambie kale.
Hajadili Chama wa miaka 4 na Pacome wa leo. Amechukua Pacome wa leo na Chama wa leo.
Kwani Pacome, ngoja basi.
Pacome wa asubuhi na Chama wa asubuhi.
Ngoja. Kwani Pacome ametoka kwenye academy moja kwa moja akaja Yanga?
Amecheza ligi tofauti na Chama kwa miaka 4 hiyo.
Subiri kwanza. Kwani ligi tofauti si klabu bingwa? Si makombe haya ya CAF?
Si ndio? Pacome alikuwa wapi? Si alikuwa Aseki? Si alikuwa Aseki anacheza?
Aseki Abidjan.
Chama wakati uko Simba, Pacome yuko Aseki. Kule Aseki aniambia ana goli ngapi kule Aseki? Kwa mashindano ya kimataifa, shirikisho, iwe klabu bingwa, ana goli ngapi?
Overall tofauti kabisa ya Chama na Pacome. Pacome bado hajaiva sana. Chama long time. Chama na bonda kitambo huko kazurura sana.
Umri hao nisikilize, hebu nisikilize. Umri hao wanafanana. Yaani ule unapomwona ule Pacome alikuwa anakaa benchi ule anacheza Aziz Ki.
Stephen.
Umeelewa? Wakati Aseki iko na Simba kwenye kombe la shirikisho. Umeelewa? Yule alikuwa anakaa benchi, baada ya Azizi kuondoka yeye ndo anafanya nini, anacheza. Pacome sio mdogo, Pacome miaka 34. Sio miaka 26 unaambiwa, ni mkubwa yule bwana. Umeelewa? Ni umri huu wa kina Chama. Wakati Chama anacheza Simba, Pacome anacheza Aseki. Si mashindano ya Afrika. Aseki si wanacheza mashindano ya Afrika. Anakujaga klabu bingwa, anaishia makundi, anadondokea wapi? Anaingia makundi, anadondokea shirikisho. Naye si yupo. Hawa magoli overall wanachukuliwa shirikisho na klabu bingwa. Pacome ana magoli mangapi? Chama ana 21. Kashafikia rekodi ya Samatta. Pacome ana magoli mangapi?
Kuna mtu wa Yanga katusaidia hapa. Faza, magoli mangapi Pacome klabu bingwa barani Afrika overall tangu ameanza kucheza boli? Mimi nimeuliza swali. Magoli mangapi? Njoo hapa ukijibu njoo. Njoo, njoo, njoo. Kamera ile pale. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Sasa njoo babangu njoo. Njoo. Bwana unamfahamu? Unamfahamu Gwiji? Bwana pata. Bwana unampata Faza huyu? Unampata? Unampata? Haya, hebu jibu unachotaka kusema.
Nani?
Sema kitu kuhusia yeye.
Huyu anaongea uongo mwingi sana.
Sasa ongea ukweli, nipe ukweli.
Ni hivi. Ni hivi. Unaweza kwa ni hivi. Mtu mwenye mpira asitumie nguvu sana kuongea wakati na vitendo bado. Pointi ya kwanza, sawa? Usije kutumia nguvu nyingi alafu ikawa na kifo kiko hapa hapa kwetu. Unaona vizuri? Al Hilal. Msikia fadha? Al Hilal. Fadha yeye. Watu fadha wale wabaya sana. Wakifikia sehemu Al Hilal.
National Area.
Wakifikia sehemu ya mtoano nje nje, si ndio? Mimi nafikiri hivi, na tuombe Mungu, sawa? Siku itafika, tutakwenda kule. Alafu mimi ndakumbuka nitamwambia brother, siku hiyo uliongea kwa nguvu nyingi sana. Sawa? Je, sasa hivi tuko wapi?
Bwana tayari mwananchi Yanga eh? Jina lako nani mzee wangu? Bwana tayari ndugu yetu mjumbe mwingine Johnson kifua kimeshindwa kuvumilia. Anasema unatukanyaga sana, yani unatupeleka mbio sana. Kwa kuna mambo mengine kidogo unatupika sana. Kwamba yeye amesema tuombe Mungu ifike tarehe 29, tuamke tarehe 30, atakuja kukuambia kwamba ulikuwa unaongea kwa hasira sana, baadaye mkanda wa matokeo utakuwa unaonekana sio wa kawaida, akimaanisha National Rally sio timu ya kuichezea ikifika hatua za mtoano, haijawahi kutolewa kwenye miaka hii 10 kwenye mazingira kama haya.
Hebu tusikilizane. No data, wazungu wanasema eh? No data, no evidence, no right to speak. Si umeelewa eh? Yaani una ushahidi, una data za aina yoyote, uruhusiwi kuongea. Mimi naongea hapa na data. Sawa eh? Mnamlinganisha Chama na nani na Pacome?
Na Pacome
Overall ya mashindano ya CAF, wachezaji wa muda wote, Chama na goli 21. Alibakisha goli moja, sawa, amfikie nani? Samatta. Samatta alikuwa na 21, Chama na 20. Mechi ya mwisho kwenye 16 bora tayari kwenye makundi, sawa.
kwenye makundi
Chama anaenda anafunga goli la 21, anafikia rekodi ya nani?
21.
Ya Samatta. Umeelewa? Wakati Chama yuko misimu minne mpaka mitano yuko ndani ya Simba. Umeelewa? Huyu Pacome yuko Ivory Coast anacheza, yuko ASEC Mimosas.
Ndivyo
Umeelewa eh? Na misimu yote klabu bingwa wanaenda preliminary wanapita, wanakuja mechi hatua ya kwanza wanadondokea wapi?
shirikisho na
Shirikisho. Sasa tuangalie ana goli ngapi? Hapa mimi nimetumia nguvu kubwa jamani. Si mpira nilichoongea. Sijaongea kwamba Simba anaenda kumtoa National. Mimi naongea uhalisia na data. Sasa wewe unaposema kwamba Simba na National ni derby of Africa, wewe unakataa, na wakati watu wamekutana mechi 8. Simba ameshinda 3, National kashinda 3. Umeelewa? Draw 2. Kila mtu katoa draw nyumbani kwake.
Hakuna klabu ilofanya hivi.
Hakuna timu yoyote iliyowahi kucheza na National. Huyu Mamelodi kacheza mechi 12. National ameshinda mechi 8, Mamelodi ameshinda mechi 2, sare 2. Si umeelewa? Yaani Mamelodi kashinda zote goli 5-5. Zilizobakia zote kashinda National. Wydad na National mechi 16, National ameshinda mechi 11. Umeelewa? Nani mechi 11. Wydad ameshinda mechi ngapi? Mechi 3. Sare 2. Umeelewa? Experience ndo kabisa mwezi National anapigwa nje ndani kila ukikutana na National. Nitajie sasa wewe timu nyingine ambayo inamsumbua National nani? Njoo na data kama starter in order to talk with me. Umeelewa? Mimi sibahatishi. Kama yeye sasa ana data aje akae hapa aongee data zake. Umeelewa? Msimu huu ninaposema kwamba Simba amekutana na hawa majanti wawili, kakutana na National. Simba anatolewa kwa kanuni. Sare sare, pointi 2 goli 3, pointi 2 goli 3. Tunaenda kanuni ndio inaamua kama Yanga alivyokutana na Asante Kotoko lirushwa shilingi. Sasa hivi shilingi hakuna. Walichoamua bwana, wewe umeruhusu magoli mengi, pumzika, mwache huyu mkubwa aende. Sasa hilo nalo unabisha. Waide wewe umekuta ulisema huyu mbovu, ukapewa, ukasema huyu unga, ukapewa unga wa nje ya taifa, mkaambua vaeni misuli tuje kunywa uji. Mlijua mwezi wa Ramadhani. Uji ule walikunywa shehe walivimbilwa. Hey, wamevimbilwa uwanja wa taifa pa. Ngoma sare wanaitafuta wao. Haya, twendeni Cairo. Simba si walipata sare mkasema hawa wabovu. Ndio maana Simba ameenda kupata sare Cairo. Huwezi kutoa sare na Simba mbovu. Tumeifunga 5. Ngoma ameenda kule alafu kilichotokea mlipata hata sare kule. Mmepigwa chuma 2 kule. Moja refa kati ya mfukoni. Wewe vipi wewe? Mbili mimi nahesabu, mimi naangalia kunyavu. Mimi kunyavu najua 2. Tau kafunga goli. Sio offside, mimi nahesabu 2 zilizoingia nyavuni. Si mna hata jeuri sasa hamtaki tuongee mpira.
Ebana UGB ameshatamba na mjadala ameweka vizuri kwenye meza.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.